Ni fursa nyingine tena njema rafiki tumeipata na kukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli au mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ambayo yanakujia kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiza kwa njia ya redio ama kama unatumia njia ya YouTube ama unatumia Facebook ama unatumia njia nyingine yoyote, ninakukaribisha sana. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na leo tunakwenda kupiga hatua kwenye somo letu linalosema ufalme wa Mungu umefika. Na nikukumbushe tu kwamba wiki hii tulikuwa tunaangalia kwamba wewe kama mwanafunzi wa Yesu Kristo umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tumezungumza mambo kadha wa kadha katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo siku ya leo nataka kutumia kama kuweka summary, kuweka jumuisho. Nikukumbushe tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli ni vipindi ambavyo vinatengenezwa makususi kwa ajili yako wewe, ili kuweza kujenga imani yako, ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Zingatia tu kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kama una eneo lolote la maisha yako ambao matokeo yake huyapendi, ama una eneo lolote la maisha yako ambao matokeo ulionayo unayapenda, basi utakuta kwamba chanzo chake ni katika kufikiri kwako. Kumbuka, tunaamini sawasawa na tunavyofikiri. Huwezi ukaamini nje na tofauti ya unavyofikiri. Na ndio maana ni muhimu sana kubadilisha kufikiri kwako. Ndio maana Bwana Yesu akaagiza watu wawe wanafunzi. Kazi ya mwanafunzi nini? Mwanafunzi anajifunza ili kuweza kubadilisha kufikiri kwake. Kama nilivyosema huko nyuma, na nitarudia kusema tena siku ya leo, kwamba mafundisho ya neema na makususi kwa ajili ya mwanafunzi wa Kristo. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa ama hauna mpango wa kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mafundisho haya yanaweza asikuvutie, yanaweza asiwe na maana yoyote kwako. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza. Kwa hiyo kama hauna interest ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, then mafundisho haya yanaweza asikufaa, yakakuletea shida. Lakini kama una nia, na actually unatakiwa una nia, kwa sababu Bwana Yesu ameagiza kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kuwa mwanafunzi wake. Sasa shida tulionayo kwenye kanisa ni kwamba zaidi ya asilimia 99.9 ya watu ambao ni wanajiita wa Kristo ni wanafunzi wa Musa na wala sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Musa wanajifunza nini? Wanafunzi wa Musa wanajifunza Torati, sheria ama amri 10. Na wanafunzi wa Yesu Kristo wanajifunza nini? Wanajifunza neema na kweli. Ni neema na kweli peke yake ndio itakayokuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Ni neema na kweli peke yake ndio inaweza ikakujenga wewe katika ufahamu wako ili uweze kupeleka injili ya ufalme wa Mungu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza. Sasa tumekwisha kuzungumza mambo mengi. Tuliona katika Mathayo 13 mstari wa 10 hadi wa 11, wanafunzi wamemwendea Bwana Yesu faragani baada ya Bwana Yesu kutoa mfano wa mpanzi, wakaenda kumuuliza nini, kumwambia kwa nini unasema na watu kwa mifano? Bwana Yesu anasema, ninasema kwa mfano kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikakwambia kwamba wewe kama mtu uliyezaliwa mara ya pili, wewe kama Mkristo umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akaanza kuletea hadithi akakwambia kwamba Biblia ni ngumu, Biblia haieleweki, Biblia ni msitu, Biblia ni bahari. Si kweli. Ukishaanza kuwa na mtizamo huo tangu mwanzo, rafiki, ni vigumu sana wewe kuweza kupata kitu kutoka katika Biblia. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshafunga mlango ambao Roho Mtakatifu angeweza kuutumia na kuzungumza na wewe ama kuwakilisha kile ambacho Mungu anataka ukione katika neno lake. Nikukumbushe tu kwamba wataalamu wetu wanatuambia kwamba Biblia imeandikwa katika namna ambavyo mtoto wa darasa la 3 ana uwezo wa kuisoma na kuielewa. Kwa hiyo Biblia sio ngumu kabisa. Sasa wanaofanya Biblia inakuwa ngumu ni wale ambao wanasambaza uvumi kwamba Biblia ni ngumu. Na mara nyingi watu wanaosema kwamba Biblia ni ngumu ni wale watu ambao wana maslahi binafsi, kwamba wanatengeneza mazingira kwamba ionekane ni ngumu na watu wengine wasithubutu kukaa chini na kumsikia Mungu ili wao wawe ndio msemaji wa Mungu. Ni gusie kitu kimoja. Kumbuka tuliona katika Luka 16:16. Tuwe tukajikumbushe tena kitu pale. Luka 16:16. Luka 16:16. Haleluya. Inasema hivi, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia hivi, kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu, kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu, watu wote, na tunaangalia hapa taifa la Israeli peke yake ndio walikuwa na uhusiano na Mungu. Mataifa mengine yalikuwa hayana uhusiano na Mungu. Hilo tunaelezwa wazi kabisa katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 19. Na Zaburi ya 147 mstari ukianza ule wa 19, 20, 21 pale tunaelezwa wazi kabisa kwamba Mungu alikuwa na uhusiano na taifa la Israel na wala hakuwa na uhusiano na taifa lingine lolote. Sasa nachotaka kusema ni kitu hichi. Kipindi cha Torati na manabii, Mungu alikuwa anazungumza na watu kupitia mjumbe maalum. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye kipindi fulani utakuta una nabii kama vile unazungumza Elia, unazungumza Elisha, unazungumza Musa, unazungumza Yeremia, unazungumza Isaya, unazungumza Ezekieli na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na watu kupitia mtu maalum ama nabii ama kuhani mkuu ama kwa hiyo kuna mtu katika taifa amenyanyuliwa. Na kwa bahati mbaya sana dhana hiyo hiyo ndo watu wametoka nayo kwenye Agano la Kale, kwenye Torati na manabii, wakaingia nayo ndani ya ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu sisi tunasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu. In fact Mungu anazungumza na sisi moja kwa moja kupitia Roho wake ambaye anakaa ndani mwetu. Kwa hiyo staili ya Wakristo leo hii tunakwenda kurundikana mahali ili tuweze kusikia nabii ana neno gani kutoka kwa Bwana ni shida. Ni shida. Sasa sisemi kwamba manabii hawana nafasi. Manabii wana nafasi kubwa kabisa katika kujenga mwili wa Kristo. Wakati mwingine pia na mimi wanafanya kwenye hiyo upande wa unabii, lakini nachotaka kusema ni kwamba yes, naweza nikakuletea neno ambalo Mungu anasema. Mara nyingi nitakachokuambia kinathibitisha kile ambacho tayari Mungu amekwisha kuwa akisema na wewe kupitia moyo wako, katika moyo wako ama katika maombi. Kwa hiyo sikuletei habari mpya. Tuko sawa sawa. Na ndio maana pia nao ni matatizo sana kwenye manabii, unabii, hiyo style ya zamani inatumika ndani ya ufalme wa Mungu leo inaleta shida. Kwa mfano mtu anaenda anampangia mwingine, anasema kwamba mchungaji anamfuata mshirika, anasema Mungu amesema fulani ndio mume wako ama fulani ndio mke wako. Hiyo sio sahihi rafiki. Usikubali mtu akakupangia akakuchagulia. Sasa sitaki kwenda huko, turudi kwenye pointi yetu. Kwa hiyo anasema Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana, tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo tukaona katika vipindi vilivyopita kwamba ujio wa Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alikuja na message ya ufalme wa Mungu, na Israeli nzima ikawa inamwendea Yohana Mbatizaji pale mto Jordan kwenda kubatizwa, na Yohana Mbatizaji akawabatiza. Na alipowabatiza alikuwa anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ama tubuni, tukasoma Mathayo pale, Mathayo 3:1-2, Mathayo 3:1-2. Anasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Yohana alikuja akihubiri injili ya ufalme wa Mungu akisema ufalme wa Mungu umekaribia. Na nikakwambia katika vipindi vilivyopita kwamba anapozungumza ufalme wa Mungu umekaribia, hiyo neno umekaribia ni tafsiri mbovu, kwa sababu tafsiri sahihi ni kwamba ufalme wa Mungu umefika. Kwa lugha ya Kiingereza anasema the kingdom of God is at hand. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kunyosha mkono wako na ukaugusa ukaufikia. In fact Bwana Yesu alisema vizuri zaidi katika Luka 17 mstari ule wa 20 hadi 21. Luka 17 20 hadi 21 kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa inawezekana unanisikiliza pia kwa unasema, mwalimu, naona mistari huwa unaipitisha haraka haraka sana, nataka kuiandika alafu inaniponyoka kwa sababu nakwenda haraka. Ndio maana mafundisho haya haya unaweza kuyapata kwenye YouTube, unaweza ukayapata kwenye Facebook. Kwenye Facebook unaenda kwenye Mwanafunzi wa Kristo. Ukienda kwenye Facebook andika Mwanafunzi wa Kristo, alafu utakuta kuna grupu hilo linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, alafu unaweza ukaomba kujiunga nalo. Ukiingia ndani utakuta ya mafundisho yako. Ukienda kwenye YouTube utakuta andika Mwalimu Huruma Gadi, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale utakuta ya mafundisho kwa njia ya video. Ama unaweza kwenda kwenye podcast ya huduma. Podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Uzima Time Podcast. Unaenda kwenye Google Play Store alafu unaandika Uzima Time Podcast, ama ukiandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja pale Uzima Time Podcast, una download, una install kwenye simu yako, alafu unakuwa una uwezo wa kusikiliza haya mafundisho mahali popote. Unaweza uka download yakaa kwenye simu yako, kwa hiyo ukasikiliza ama ukaangalia, vyote tunaweka, huwa tunaweka mafundisho kwa sauti na kwa picha pia. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Kwa hiyo katika somo lililopita liliacha tulikuwa tunazungumza kwenye Mathayo 5. Kwa hiyo nataka tuende pale ili tumalizie, ili kwa ajili ya wiki ijayo tuanze jambo lingine. Kesho ni siku ya Jumapili. Nitafanya maombi kwa ajili ya watu wote ambao wana magonjwa na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo nitafanya maombi maalum kwa ajili ya watu wote ambao wana magonjwa, vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kama unaumwa ama kama una kifungo ama kama una ndugu yako ama rafiki yako ama jamaa yako ambaye ana kifungo ama anaumwa ama ana changamoto yoyote ile, basi hebu mshirikishe kesho, mkaribishe asikilize, alafu nitazungumza maneno machache kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kupokea, alafu baada hapo nitaomba. Na nikiomba na kugarantii na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, changamoto ulionayo lazima iondoke. Sio hiari, ni lazima. Hiyo changamoto lazima yote mbawa ikimbie, kwa sababu hakuna aliyekutana na mkono wa Yesu Kristo alafu akakosa kupata jibu lake. Kwa hiyo nikwambie hilo uweze kujiandaa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye Mathayo 5 na mstari wa 17. Nilizungumza kidogo nikasema ngoja nifafanue kwa dakika chache zilizobakia. Mathayo 5:17 hadi 20 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Sasa nilishafafanua mstari wa 20. Bwana Yesu anasema wazi kabisa kwamba haki yangu mimi na haki yako wewe lazima izidi haki ya Mafarisayo. Anasema kama haijazidi haki ya Mafarisayo huwezi ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na nikapita nikakuonyesha kwenye maandiko, ingawa sio kwa kina. Okay, niseme hivi. Anasema haki yako isipozidi ya Mafarisayo. Kama kuna somo la muhimu, kama kuna kitu ambacho wewe kama Mkristo ulitakiwa ujue haki ya Mungu inapatikanaje, haki inapatikanaje. Zaidi ya asilimia 99.99999 ya watu waliokoka hawajui kwamba kuna aina mbili za haki. Hawajui kwamba kuna haki ya Mungu inayopatikana kwa imani kupitia Yesu Kristo, na kuna haki ya kibinadamu ambayo ndio inaitwa kujihesabia haki, inayopatikana kupitia juhudi binafsi, kupitia sheria, kupitia torati, kupitia amri 10. Watu wengi hawajui hili jambo. Wanadhania haki ni moja tu. Haki sio moja, ziko haki mbili. Na nikakuonyesha kwenye Warumi 10 kwamba haki inayopatikana kwa sheria Mungu haitambui, lakini haki inayopatikana kwa imani hiyo ndio ambayo anaitaka. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa tafuta message inayoitwa Kristo mwisho wa sheria. Kristo mwisho wa sheria. Ukipata message ya Kristo mwisho wa sheria, then utaweza kuelewa kwa kina kabisa, itakusaidia. In fact naweza kuambia hivi, kupitia Kristo mwisho wa sheria Ukristo wako utapiga hatua yani utaharakisha ustawi wako na kukua kwako kwa zaidi ya 50%, kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi sana wamekwama, watu wengi sana wanapitia changamoto kwa sababu wameshindwa kuelewa kwamba kuna haki za aina mbili. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nadhani wewe mwenyewe utajua hapo ulipo kuna namna ambayo imeingia mpaka kwenye jamii ya watu, either wanaamini ama hawaamini, lakini sidhani kama watu wanatafakari wanazungumza nini. Sijui kama rafiki umewahi kufika mahali kukuta watu wanabishana, ama inawezekana wewe mwenyewe ulikuwa unabishana, especially tulivyokuwa wadogo, alafu unaambiwa apia, alafu unaapa unasema haki ya Mungu vile. Kwa nini tunasema haki ya Mungu? Maana kama kuna haki ya Mungu kuna haki ya kibinadamu. Tuko sawa sawa? Haki ya Mungu Biblia inaonyesha kabisa ni zawadi. Ukisoma Warumi 5:17, haki ya Mungu ni zawadi unayoipata baada ya wewe kumwamini Yesu Kristo. Alafu haki ya kibinadamu ni haki ambayo unaipata kwa juhudi zako mwenyewe. Unachukua amri 10 ambazo zilianza 10 zikafika 613 hizi sheria. Alafu unaanza kujipima nazo, unaanza kuangalia amri ya kwanza nimeshika, amri ya pili nimeshika, amri ya tatu nimeshika, amri ya nne nimeshika, amri ya tano nimeshika. You see? Kwa hiyo hiyo inaitwa ni haki binafsi ama kujihesabia haki, haki tokanayo kwa sheria. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema haki hii ndio haki ya kujihesabia ama ya binafsi, ndio Mafarisayo na waandishi wa sheria walikuwa wakitembea nayo. Nadhani utakuwa unakumbuka story moja Ya Farisayo na mtoza ushuru wamekwenda hekaluni mbele za Mungu kwenye maombi kutoa sadaka. Alafu Farisayo anasema mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Alafu anaanza kutaja mambo ambayo anayafanya. Kwa lugha ya leo hii tungesema anasema naimba kwaya, tena ni mzee wa kanisa, ni msaidizi mwandamizi wa mchungaji, lakini sio hivyo tu, natoa fungu la 10, lakini pia nachangia sana, lakini pia ni mwalimu wa Sunday school, lakini pia nafyagia na choo, lakini pia wanafyeka na majani. Kwa hiyo mimi nastahili, mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Kwanza kanisani huwa aje, anakuja mara moja Krismasi na Pasaka. You see, huyu Farisayo Biblia inasema alikuwa anajihesabia haki, lakini yule mtoza ushuru alichokuwa anategemea nini? Anategemea wema wa Mungu, anategemea rehema ya Mungu. Na rehema ya Mungu ni nani? Rehema ya Mungu ni Yesu Kristo. Wema wa Mungu ni nani? Wema wa Mungu ni Yesu Kristo. Huruma ya Mungu ni nani? Huruma ya Mungu ni Yesu Kristo. Neema ya Mungu ni nani? Neema ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwa maneno mengine tulikuwa tunaonyesha kwamba ukitegemea juhudi zako mwenyewe mbele za Mungu unapata sifuri. Ukimtegemea Yesu Kristo mbele za Mungu, kwamba uhusiano wako na Mungu ukamtegemea Yesu Kristo, then unapata 100 ya 100. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki, haki yetu inatakiwa itokane na imani yetu kwa Yesu Kristo, na wala sio juhudi zetu, sio imani yetu katika matendo yetu ama juhudi zetu. Hiyo ni moja. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo hata ningeamua kwa mfano nikasema nataka kutunza sheria, na zilianza amri 10 zikaongezeka zikafika 613. Na naweza nikakuuliza hapo rafiki, wewe unajua, hebu niambie amri ya 11 inasemaje? Ama hebu kamuulize mchungaji wako amri ya 11 inasemaje? Ama kamuulize mtume na nabii, muulize amri ya 11 inasemaje? Na kuhakikishia hajui. Kwa nini hajui? Kwa sababu moja, Torati, sheria, amri 10 hazikutolewa kwa ajili ya watu wa mataifa, zilitolewa kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini alipokuja Yesu Kristo, Biblia inasema Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo aweze kupata haki mbele za Mungu kama zawadi. Na sisi wote ambao ni Wakristo, sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo, ambao tunamwamini Yesu Kristo, tumepewa haki kama zawadi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba hata kama nataka kupata ufalme wa Mungu kwa kupitia Torati, sheria, amri 10, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo na sio kwa kushika amri 10. Ngoja nikuulize, kama wewe umeokoka rafiki, umeshika amri ya ngapi? Ulishika amri ya ngapi ili kuokoka? Amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ulishika amri ya ngapi? Jibu, unafahamu kwamba hukushika amri yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso 2:8 anasema kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema haki yako lazima izidi hiyo ya Mafarisayo. Kwa hiyo hata ningetaka kupata ufalme wa Mungu kwa kutumia amri 10 haiwezekani. Kwa hiyo natakiwa nishike amri 10 then niongezee. Sasa kuna watu wakishasikia kwamba tunasema kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, kwamba amri 10 zimefikia mwisho na sasa hivi tunaongozwa kwa Roho Mtakatifu, wanaanza kupata shida. Lakini nataka nikuulize swali hili rafiki. Kama umekuwa wewe ni msomaji wa Biblia, kuna story inapatikana katika Mwanzo mlango wa 39. Mwanzo mlango wa 39. Ukienda pale utakuta kuna kijana anaitwa Yusufu, ama mtumishi anaitwa Yusufu. Yusufu ameenda nyumbani kwa Potifa kama mfanyakazi. Alafu mke wa Potifa akataka kulala na Yusufu. Yusufu akakimbia akaacha nguo yake kwa yule mama. Alafu anasema kabla ya kukimbia anamwambia yule mama kwamba siwezi kumtenda Mungu dhambi. Sasa swali linakuja hapa, Yusufu alijuaje kufanya kile kitu ni dhambi wakati amri 10 zilikuwa hazijaja? Maana kumbuka amri 10 zimekuja wakati wa Musa, sio wakati wa Yusufu. Yusufu alikuwepo kabla ya Musa miaka almost miaka 300 na kabla ya Musa. Kwa hiyo amri 10 zimekuja miaka 300 na baada ya Yusufu. Kwa hiyo swali ni hili, alijuaje kutembea na mke wa Potifa ni dhambi wakati amri 10 zilikuwa zipo? Then utaona jibu kwamba aliyemwambia kwamba hili sio sahihi ni Roho Mtakatifu. Na katika Agano Jipya ndicho ambacho kinasemekana kwamba anasema sisi baada ya kuzaliwa mara ya pili, unapomwamini Yesu Kristo, maagizo yote ya sheria, maagizo yote ya Torati ya amri 10 yanatimizwa ndani yako wewe Mkristo. Twende nikakuonyeshe, twende kwenye Warumi 8 nikuonyeshe. Na hayo ndo maisha ndani ya ufalme wa Mungu, ndo maisha ambayo nataka tuanze kuzungumza kuanzia wiki ijayo. Oh, haleluya. Twende Warumi 8. Warumi 8 anza mstari wa kwanza mpaka ule tutaenda mpaka mstari wa ngapi? Tutaangalia mpaka mstari wa 7. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Anasema kama wewe uko ndani ya Kristo Yesu, umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna hukumu ya adhabu. Na kumbuka unapomkubali Yesu Kristo, nilikuonyesha kwenye Wakolosai 1:13, unahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, alafu unaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, hapa katika ufalme ambao kiongozi ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo nasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru na mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo anasema sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo anasema ujio wa Yesu Kristo na kitendo cha yeye kufa pale msalabani, alihukumu dhambi katika mwili. Kuihukumu maana yake ni alihukumu akaiondoa isiwepo tena. Sasa najua unasema hichi kinachosumbua watu nini? Kinachosumbua watu ni matendo ya mwili. Mstari wa 4 anasema ili nini? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anasema sisi tunaokwenda kwa kufuata mambo ya Roho, sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu, maagizo yote ya Torati yanakuwa yametimizwa ndani yetu. Tuko sawa sawa? Alafu mstari wa 5 anasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo anasema nitakapoamua kama nakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumbuka ufalme wa Mungu nini? Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema nikiongozwa na Roho Mtakatifu ni amani na uzima. Nikiamua kukataa, nikaamua kuongozwa na mwili wangu, nikaamua kuongozwa na sheria na torati na amri 10, anasema then nitaishia kwenye mauti. Sasa sitaki kufika huko, nitaonyesha kwenye somo huko mbele tutakapofika. Kwa hiyo anasema wale wanaotafuta kuenenda kwa mwili, kwa maneno mengine wale wanaotafuta kuendesha maisha yao kwa amri 10, wanasema hawawezi kutii sheria ya Mungu. Na uthibitisho ndio maana kila siku wanaomba msamaha wa dhambi. Kabla ya kulala wanaomba msamaha wa dhambi, wakiamka asubuhi wanaomba msamaha wa dhambi, wakikutanika kwenye ibada lazima waanze kwa kuomba msamaha wa dhambi. Na ukiwauliza wanakuambia kwamba hakuna mtakatifu hapa duniani, wakati Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Tena hiyo ni kwenye Zaburi ya 16, zamani kabisa kabla Yesu hajaja. Lakini ukisoma kwa mfano ukisoma kwenye Waefeso 1:3, ukasoma kwenye Kolosai 1:22, ukasoma kwenye Warumi 1:8, yote inazungumza kwamba watakatifu, sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni watakatifu. Watakatifu wako hapa duniani. Lakini kwa kuwa sasa watu wanakataa kuongozwa na Roho, wanakataa kuishi sawasawa na maisha yanayosema katika ufalme wa Mungu, wanakataa kukubali kwamba ufalme wa Mungu umekuja, tunatakiwa tuongozwe kwa Roho Mtakatifu na sio kufuata torati na manabii. Then tuna standard mpya ya maisha. Maana kumbuka anasema haki yenu lazima iwe juu ya Mafarisayo na waandishi wa sheria ambao standard yao ilikuwa ni torati na manabii. Standard yetu ni mpya na standard yetu ni ufalme wa Mungu na kipimo chetu ni Yesu Kristo. Maana tumeitwa tufanane naye, tumeitwa tuenende kama yeye, na muda umetuishia. Basi kama umesikia neno hili na unasema nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, nataka haki yangu iwe zaidi ya haki ya Mafarisayo na waandishi wa sheria, kwamba standard yangu ya haki nataka iwe sawasawa na ufalme wa Mungu na sio sawasawa na torati na manabii, basi sema yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mlinzi. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya ya maombi machache kabisa, ninakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Hebu tuandikie ama nenda kwenye podcast yetu Uzima Time, utakuta mafundisho yako mule, yatakusaidia, yatakujenga. Ama utafuta kanisa la kiroho ambalo linasimamia kweli ya Kristo ukajiunge nalo, alafu atakulelea. Lakini tujulishe mahali ulipo, tunataka kusikia kutoka kwako. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi huyu ndugu mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu waliotakaswa kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Asante Baba kwa ajili ya ustawi wake, asante kwa ajili ya nafsi hii kwamba itakwenda matawi mengine, itakuwa na maisha mazuri kama ambavyo ulikusudia. Basi rafiki, tumefika mwisho mpaka hapo. Kama una sehemu yoyote inakusumbua sasa hivi, gusa hicho chombo ambacho unasikilizia katika jina la Yesu Kristo. Naamuru shambulizi hilo kukoma sasa hivi katika jina la Yesu Kristo na kutangazia uhuru wako ndugu. Usisahau kwamba kesho Tutakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya uponyaji na kufungua watu. Usisahau kuambia wengine, usisahau kusikiliza. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.